Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Oza. Na Mungu anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tumekuumbeni katika udongo, tutakurudisheni katika udongo na hapa, lakini siku tunakwenda kuhesabiwa tutatokea katika udongo, sio katika majumba yetu. Sasa unapokuwa umelala pale, ndio wewe mzoga, huna kazi yoyote. Sasa wakati shughuli zinaendelea, wako malaika wanaokuuliza aina sam'uk ma asammak. Swali la kwanza, bwana, masikio yako yako wapi? Mbona hayasikii leo? Kitu gani kimekufanya uwe kiziwi? Maana ulikuwa fundi sana kusikia maneno ya watu, fundi sana kuchukua. Wala takfu ma laisa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuada kullun kana ulaika mas'ula. Mungu anasema usisimame katika hoja isiyofaa. Masikio, macho yako, moyo wako utaulizwa. Sasa nakwambia kitu gani kilichokufanya leo husikii? Aina lisanu kama akhrasak, ulimi wako ulikuwa fundi kusema watu, fundi sana kusema watu, umetoa fedhuli nyingi kwa watu. Ma akhrasak, leo mbona sio fundi? Kitu gani kimekufanya leo bubu huwezi kusema? Wa aina sautuka shajii, wapi sauti yako ndefu kubwa? Umesema mara moja tu, halafu iko wapi? Ma askataka, kitu gani kimekuzimisha? Lakini shughuli inaendelea, utavalishwa sanda, jeneza litasogezwa kama kawaida yetu Waislamu tunavyofanya. Wakati tunakupeleka sasa msikitini, unatoka ndani ya nyumba yako, kuna maneno utakuwa unasema, watasikia viumbe wote kasoro mwanadamu tu. Wewe mwenyewe utakuwa unasema ya abnai, ya auladi, ya ahli, enyi watu wangu, watoto wangu, la talabanna bikum dunya kama laibat bi, isije ikawadanganya dunia. Maana unapokufa unayaona yale mbele tayari. Ukifa tu unakata nkata hayatu, kikisha katika ile maisha yako umeanza kuona maisha ya barzakh, maisha ya hapa. Wewe sasa ni jiwarullah baada jiwari khalqillah, wewe sasa uko kimungu Mungu, utakuwa umeyaona. Anasema la talabanna bikum dunya kama laibat bi, isije ikawadanganya dunia kama ilivyonidanganya mimi. Laqad jama'tu almala min hilihi wa harami, nimekusanya mali nimeiacha hiyo, ndani yake imo halali na haramu. Kuna mali ya dhulma nimefanya huko, nimefanya mali ya utapeli, mali hiyo ninawaachia. Nimefanya mambo mengine ya halali, nimewaachia nyumba hiyo, nilidhulumu vitu vingi nimeviacha hivyo. Nimekuachieni nyinyi ndio mtakastarehe na mali ile. Wasausalu wahdi yauma alqiyamati amama Allah, nitaulizwa peke yangu hesabu ya mali hiyo. Almalu lakum wasualu alayhi, mali iko kwenu, lakini maswali nitakuwa naulizwa. Tujiangalie sana katika kuchuma. Watu wamefika mahala hawaangalii namna ya uchumaji, mpaka kwenye mambo ya kishirikina wamefika kufanya watu. Tunasikia kama yako kweli, Mungu atuepushe katika hayo. Tunasikia, lakini pia kuna wengine wanasingiziwa, nalo leo lipo hilo. Mtu amehangaika na maisha yake, amekwenda mbele, amefanya vizuri, basi kama mnavyofahamu maneno ya watu, wanatia neno pale, ah, huyu alifanyaga hivi, sijui alifanya na mama yake hivi na vile, sijui dada yake. Ah, sasa kama iko
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.